Kipindi kingine tena, tumekutana tena, tutazungumza let's talk about everything. Na leo nataka ni tuongelee kuhusiana na ni jinsi gani mtu unaweza kujifunza kitu kipya kila wakati, how to learn new things. Kwa kupitia kama una hobby, una kitu unakipenda, lakini pia kama kuna kitu unakitamani kukifanya, basi ni kwa jinsi gani unaweza kujifunza kufanya hicho kitu kila siku. Na kwa nini nimeamua kushare hivi? 2 years ago nilijiwekea malengo kwamba nataka nijifunze vitu mbalimbali vya kufanya ambavyo naweza nikafanya mwenyewe. Na nilihamasika zaidi, nilikuja Ujerumani huku mwaka 2018. Na wakati tuko huku nilikuwa nimeshangaa sana, kila mtu, yani usafiri mkubwa wa watu ni baskeli, hasa wakati wa summer. Walikuwa mtu ukitaka kwenda sehemu baskeli wanazunguka, unataka kwenda sehemu baskeli, yani ni usafiri wa haraka. Na nilitamani pia kuendesha baskeli kipindi hicho, lakini mimi sikuwahi kujifunza kuendesha baskeli na sijui kuendesha baskeli. Utoto wangu wote nimekuwa sijawahi kuendesha baskeli. Nikasema okay, nataka nijifunze kuendesha baskeli. Haikuwa rahisi, niseme ukweli, kwa sababu sikuwahi hata jinsi, unajua ile hata mtu kushika baskeli kupanda na kusimama kwenye baskeli kwa muda bila kuanguka, sikuwahi kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa naanza kutokea mwanzo, from the scratch kabisa. Then nikaanza kujifunza taratibu taratibu. Wakati naanza, dada yangu alikuwa anacheka sana. Akiniona na baskeli nazunguka nayo na buruza, nasema naenda kujifunza, naenda uwanjani najifunza. Anacheka, anasema hivyo utaweza kweli kuendesha baskeli? Kwa sababu yeye amejifunza, yani anasema alijifunza wakati yuko mdogo, na kwa sababu yeye alikuwa anasafiri sana, yani wakati wa likizo alikuwa anaenda kijijini. Kwa akifika kule, usafiri mkubwa wenzetu kijijini ni baskeli. Unataka kwenda wapi? La sivyo utatembea muda mrefu. Kwa kwake ikawa rahisi, akajifunza haraka sana kuendesha baskeli. Lakini mimi nadhani mdogo wangu pia naye hawezi. Kwa hiyo watu wawili sisi kwenye familia hatuwezi kabisa kuendesha baskeli. Kwa hiyo taratibu taratibu nikasema naanza kujifunza. Kwa hiyo nikaanza taratibu, natoka kazini najiwekea lisaa au nusu saa nazunguka na baskeli. Wiki ya kwanza ilikuwa ngumu, lakini wiki ya pili nikaanza nasimamia, naenda dakika moja then nasimama hivyo hivyo. Wiki ya tatu hivyo hivyo, mpaka mwezi unaisha tayari nilikuwa na uwezo wa kupanda kwenye baskeli na kuiendesha angalau nikazunguka hata kilomita 1 nikarudi. Nikajifunza kukata kona, ingawa nilikuwa bado sijaanza kuingia barabarani. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kukata kona na hivyo. Na hiyo nimejifunzia nyumbani kabisa, Tabata, wakati nakaa Tabata. Kwa nini tunazungumzia hivi? Ukitaka kujifunza kitu kipya, watu wengi wanaona ugumu wa naanzaje, umri wangu nishakuwa mtu mzima hivi sasa hivi naanzaje kuanza kuhangaika na kitu kipya? Lakini dunia inabadilika, na kubadilika kwake kuna vitu vingi sana vinakuja. Mfano, sio tu kwenye vitu vya hobby, hata kazini. Wakati tunafanya miaka mitano iliyopita, jinsi ya ufanyaji wetu wa kazi ulikuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi imebadilika, hasa hata kipindi hiki cha corona imetokea, imebadilisha kabisa mfumo mzima wa ufanyaji kazi. Sasa hivi watu wanafanya sana digital kuliko mwanzoni tulikuwa tunafanya labda vikao watu wanakutana. Sasa hivi platform nyingi sana zinafanya digital. Unataka sio kwenye vikao, watu wanakuambia tukutane tu kwenye vikao online, vikao vinafanyika, tunamaliza. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi unabadilika. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa digitalized sasa hivi. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kazi ni unawezaje kujifunza kitu kipya tukasema ukaongeza ujuzi kwenye kazi yako, ukawa na kitu cha tofauti. Hata kwenye soko la ajira unataka kukua kwenye kazi, una kitu cha tofauti cha kusema okay, mimi nina hiki cha tofauti naongezea kwenye profession yangu labda ya uhasibu, professional labda ya marketing, ni kitu cha ziada unakuwa unaongeza. Ni ngumu kweli, lakini ukiweka nia, jitihada, inawezekana. Na hivi karibuni mimi nilikuwa siwezi kushona kabisa, lakini nimefika tu Ujerumani, miezi ya kwanza, nimefika mwezi wa 11, nikawa tuko lockdown. Huna sehemu ya kwenda, huna sehemu ya kuzurura, huna cha kufanya. Kitu cha pekee yake ambacho ulikuwa unaweza kufanya ni kukaa ndani, na kwa sababu huruhusiwi kutoka nje. Nikasema nijifunze kuanza kushona. Na kweli siwezi kusema kwamba nimeshakuwa mjuzi sana, hapana.
Kidogo kidogo nikipata muda najifunza kutengeneza vipochi, najifunza kushona nguo za kawaida. Hivi karibuni nimeweza kushona kaptula, nimeweza kushona blanketi, nimeweza kushona vipochi vidogo vidogo. Kwa hiyo ni ujuzi nimesema nataka nijiwekee ifike wakati nao najishonea nguo mwenyewe. Kwa nini kama mashine ipo, kwa nini uende kwa fundi ukalipe na hela ujishonee wakati unaweza kufanya mwenyewe kitu nyumbani? Ndio maana nasema kuwekea nia, ukaimprove kidogo kidogo inawezekana. Sio tu kwenye hobby, hata kwenye profession, kwenye kazi tunazozifanya. Unawezaje kuwa wa tofauti kwenye soko la ajira? Ni pale ambapo unakuwa unaweka kitu cha tofauti. Na hii pia nazungumza labda umemaliza chuo, umemaliza shule, uko nyumbani, una muda wa ziada. Chukua huo muda, jifunze kitu kipya. Huwezi jua, maybe hicho kitu kipya unachojifunza ndio kitakachokuja kuwa ni kitu chako kikubwa cha kukuingizia kipato, na ikawa ndo unafanya kazi unayoipenda na sio kazi usema kwamba unafanya kwa sababu tu unahitaji kufanya kazi ili upate kipato. Pia nategemea mfano mpaka sasa hivi mimi siwezi kuogelea. Kuna watu nikutana nao nikiongea nao marafiki zangu wanashangaa sana kwa nini siwezi kuogelea. Na nimekulia Dar, kuna bahari, maji kila sehemu, lakini siwezi kuogelea. Kwa hiyo nataka miaka miwili inayofuata huko mbele nijifunze kuogelea na niweze kuogelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimejiwekea, ni milestone kwangu kwamba nikifikia muda huu nataka nishajifunza kitu hiki na hiki na hiki. Na inawezekana hata kwako pia ni jitihada, uwe pia na discipline, ukishajiwekea yani uwe na nidhamu kubwa kwamba muda huu nafanya hichi kitu, muda huo basi fanya hicho kitu. Na inawezekana. Na pia sio lazima ufanye peke yako, unaweza kuwa na group of friends, mkakutana mkasema jamani, kipindi hiki labda mwaka huu ni kitu gani cha tofauti mngependa kujifunza. Na hii pia inakuwa ni changamoto na hamasa. Ingawa mwingine anajisikia uvivu kufanya, mwingine atakupusha fanya, then unajikuta kwamba mwaka unaisha una kitu kipya au una ujuzi upya na kuongeza maarifa zaidi. Kwa leo ni hayo tu. Mpaka wiki ijayo kwenye session yetu hii maalum ya tuongee kila kitu au let's talk about everything, ikiwa mahusiano, changamoto, mafanikio katika maisha, kila kitu katika maisha ambacho tunataka tuone ni tunafanyaje kwa tofauti ili wengine pia waweze kujifunza. Na leo ni siku ya wanawake duniani, niwatakie wanawake wote Happy Women's Day, mkaenjoy na familia zenu, marafiki, lakini pia tukajikumbushe kwamba wanawake tunaweza na si lazima tuwezeshwe. Nafasi zipo, tuchukue hizo nafasi, tufanye vitu vya tofauti. Hadi siku nyingine, bye.